Sebo, mbona sikuelewi tangia umefika, naona upo kimya tu, ongei chochote. Una shida gani baba?
Nimeota ndoto mbaya sana na sijui nini kitatokea mbele yako. Huwezi amini kipenzi, nimemuota baba amevaa mavazi ya ajabu na akakusogelea na akaanza kukukaba. Inaonyesha dhahiri alitaka kukuua kabisa.
Hebu acha uvivu wa kufikiria mpenzi wangu, hizo ni ndoto tu na haziwezi kuwa kweli, yaani hazina ukweli wowote. Yaani sasa hivi kinachotakiwa kuwaza ni kuhusu hichi kiumbe chako kilichopo tumboni. Achana na hizo ndoto, hizo ni ndoto tu.
Najitahidi kuamini katika hilo, lakini nashindwa Maria.
Ni mara ngapi watu wanaota ndoto kwamba wana magari, wana mapesa, wana majumba, lakini cha ajabu akiamka, ola, maskini wa kutupwa, mia nyekundu hawana. Itakuwa wewe hiyo ndoto? Hebu achana na hivyo vitu mwanangu.
Enyi mizimu ya kaskazini, magharibi na kusini, mliopigana vita nyingi mkashinda, mliotulinda toka tukiwa wadogo, naomba mniongezee nguvu. Hii kazi imeshakuwa ngumu, nahitaji kile kiti, nahitaji kile kiti, nahitaji kile kiti.
Sasa una mpango gani au mkakati gani dhidi ya mpinzani wako? Kwa sababu inaonekana dhahiri ana uhitaji mkubwa wa hiyo nafasi.
Wahenga walisema damu ni nzito kuliko maji.
Na bado wakakazia, maji hayo hayo hujongea kwa kufuata mkondo. Zuu, wacha tuendelee kutazama tamthilia nzuri ya mapambano dhidi ya kuwania madaraka.
Naona ameshindwa kunipa mkeo kwa njia ya halali. Sasa nitamchukua kwa njia ninazozijua mimi.
Baba, nakuheshimu sana na sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja, na moja ya misimamo yangu siwezi kuvunja kamwe.
Hapana. Mwenzangu mimi nimechoka.
Maria, yaani kutoka pale mpaka hapo umechoka tena? Unajua nini mpenzi wangu? Haya mazoezi tunayofanya kwa sasa ni kwa faida yako ya baadaye. Na kama unavyojua manesi siku hizi wana midomo sana. Yaani midomo yao haina aibu hata kidogo. Kwa hiyo ninachokuomba, uwe unafanya mazoezi ili usiteseke baadaye. Twende mpaka pale pale.
Kimbizana staki.
Sikia, mpaka mtu ule pale ule pale. Jitahidi basi. Unajua sio kwa faida yangu. Faida yako wewe mwenyewe.
Shida mimi kupelekana pelekana kama hivyo ndio sitaki.
Hamna, sio hivyo.
Baba, unanitafutia nini mimi? Na unataka nini kutoka kwangu?
Mimi nitake nini kutoka kwako? Nini? Na kama ningekuwa mbaya, si ningekuwa nimeshakuteketeza tokekuwa mdogo? Ha? Mimi nakutakia mema wewe na familia yako, na ndio maana namtaka mkamwana wangu nikaishi naye nyumbani. Hilo si ni jambo la kawaida tu.
Jambo la kawaida. Lakini kumbuka, yule ni mke wangu na mimi ndio mwenye kauli ya mwisho na si vinginevyo.
Oh. Mwenye kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho. Wewe unavyofikiria majirani watatuchukuliaje wamuone mke wako vile alafu bado unaishi naye wewe? Hivi unajua kuwa mke wako katika hali ile nini hapaswi kufanya? Na ndio maana tunataka tumchukue tukaishi naye. Lengo ni kukusaidia wewe. Kinaona umekuwa mkaidi. Sasa ngoja nikwambie, utake nitamchukua, usitake nitamchukua.
Baba, naomba usifanye kitu chochote kwa mke wangu mpaka mimi nitakapofika hapo.
Wewe mpumbavu nini?
Nimekwambia mkeo kashikwa na uchungu, anatakiwa akajifungue.
Lakini baba, imekuwaje wakati siku za kujifungua mke wangu hazijafika?
Oh, kwa hiyo unampangia Mungu. Embu njoo hapa tumpeleke mkeo akajifungue.
Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi hapo.